Ndugu wanahabari, nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini niwashukuru pia kwa kuja kwa ajili ya kupokea taarifa namna mkoa wa Dodoma tulivyojipanga kupokea treni ya mwendokasi au almaarufu SGR. Nianze kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi ya pekee ambayo ameifanya ya ukamilishaji wa mradi huu wa kimkakati wa kitaifa katika kuikamilisha treni, lakini pia mabehewa ya treni. Lakini kipekee kabisa pia nipongeze na nitoe shukrani za dhati kwa kuamua tukio la uzinduzi rasmi wa treni hii ya mwendokasi au reli kufanyika katika mkoa wetu wa Dodoma. Sisi kama mkoa tunasikia fahari kubwa kuona kazi hii nzuri iliyofanyika na serikali yetu, lakini pia tunayo furaha kubwa kutokana na mapinduzi makubwa ambayo yanaenda kutokea kutokana na uwepo wa treni hii ya mwendokasi, na wananchi wa Dodoma kwa kweli tumejipanga kuipokea kwa furaha kubwa. Na sisi wote tumeshuhudia tangu ilipoanza safari tarehe 25, tarehe 26 treni hii njia ya kutoka Dodoma kwenda Dar es Salaam ilijaa kwa siku 5 mfululizo mpaka tarehe 30 kutokana na shauku ya wanadodoma kuiona na kuitumia treni hii ya mwendokasi. Faida tutakazopata sisi mkoa wa Dodoma jinsi tulivyojipanga kuitumia ni faida za kiuchumi, ni faida za kijamii na ni faida ya mtu mmoja mmoja na ni faida pia za kiserikali kwa maana ya serikali ya mkoa na taifa kwa ujumla. Kwanza tunazo faida za mtu mmoja mmoja kupunguza muda ataotumia kusafiri, kwa kuweza kutumia muda huo kwa shughuli nyingine za kujiongezea kipato. Tunafahamu kuwa kwa magari ya kawaida, kwa mabasi, watu wamekuwa wakisafiri kutoka Dar es Salaam Dodoma, Dodoma Dar es Salaam kwa muda usiopungua masaa 8 na kuendelea. Lakini kwa treni hii watu wameshasafiri, tumeona wametumia masaa 3 mpaka 3.5. Kwa hiyo tunayo masaa 5 takriban ambayo mtu anaweza kuyatumia kwa shughuli nyingine za uzalishaji mali. Hayo ni mapinduzi makubwa, kama ambavyo wahenga wamekuwa wakisema muda ni mali. Lakini pia tunazo faida za kiuchumi. Sasa hivi sisi mkoa wa Dodoma tunaendelea kutumia treni hii kwa kufanya biashara. Watu wanaoenda Dar es Salaam asubuhi, anaenda na mzigo wake na maboksi ya zabibu. Nasikia walisema hamna mashangazi kaja hapa, lakini wanapaki vizuri zabibu, wanaenda Dar es Salaam wanauza, na jioni anarudi akiwa na package yake ya fedha. Lakini mtu anaenda kufuata mzigo Dar es Salaam, alikuwa anatumia masaa apaondoke leo usiku akafanye shopping kule, arudi tena kesho jioni, ni siku mbili napotea kwa ajili ya kazi moja. Sasa hivi ataondoka na treni ya asubuhi kwenda kule Dar es Salaam kama mkoa wa biashara, atanunua bidhaa anazozitaka, atapakia kwenye gari, zinaporudi na magari kwa sababu ni nyingi, yeye atapanda treni, atakuwa amesharudi na tayari ataendelea kufanya biashara. Lakini pia tunashuhudia kuwa mabadiliko makubwa yanaenda kutokea katika mkoa wetu ya wadau mbalimbali wa kufanya biashara. Tumeona hapa bajaji, tumeona boda boda. Asubuhi wote wanajaa hapa, kila mtu anapata abiria bila kuhangaika, bila kugombania, kwa sababu abiria kati ya 900 mpaka 1000 wanashuka kwa wakati mmoja, na hapo hapo wengine wanapanda treni kuweza kuondoka. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana kwa vijana au waendesha au maafisa usafiri wa bajaji na bodaboda kutumia fursa ya kuleta abiria, lakini pia kuwasafirisha. Lakini hapa kwenye treni au kwenye stesheni hii tumeona kuna maeneo ya kufanyia biashara. Yale maeneo ni fursa kubwa kwa Wanadodoma na Watanzania kwa ujumla kuuza bidhaa kwa wasafiri ambao wanapata huduma hapa, aidha ni msafiri anataka kuondoka au anayefika aweze kupata huduma zake katika eneo hili hili moja. Najua wako watu ambao wameanza kuchangamkia fursa hiyo kwa kuomba kuweza kutumia au kupangishwa kwenye maduka hayo au vyumba hivyo vya biashara. Lakini wale ambao bado tunaendelea kuwatangazia kuwa ziko fursa hapa za majengo mazuri ya kisasa ya kufanyia biashara. Lakini tunafahamu kuwa Dodoma tunaendelea kusema ni mkoa wa utalii, na sisi tunataka tutumie treni hii kama sehemu ya utalii. Sasa hivi tu siku mbili tatu nilizokuja hapa kushuhudia hii treni, nimeshuhudia watu wengi wakipiga picha kwenye hili jengo. Ule peke yake ni utalii wa ndani. Lakini tunataka utalii wa Dodoma uweze kukua sana kupitia treni hii kwa kuweza kuwatangazia Wadau mbalimbali mikoa iliyo jirani ambayo inapitiwa na treni na kufika Dodoma, ikiwemo Dar es Salaam, Pwani, Morogoro, kuwa hebu panda treni, njoo Dodoma. Dodoma tuna zabibu ambazo huwezi kuzipata katika mkoa mwingine wote wa Tanzania wala Afrika Mashariki. Njoo hapa tukupeleke shambani, tuna utalii wa zabibu, uweze kuona zabibu inapandwaje, lakini uweze kuchuma, uweze kula na baadaye uweze kuona kiwanda cha waini, waini inatengenezwaje, na umalizie kwa kuonja utamu wa waini nzuri, zabibu kavu na mazao mengine ya zabibu. Huu ni utalii wa pekee ambao unapatikana Dodoma peke yake. Tunategemea watu watatoka katika mikoa hiyo, watakuja aidha asubuhi na jioni atarudi, au watakuja atalala, kesho yake atageuka na treni. Ni masaa matatu tu amefika Dodoma, na masaa matatu ameshafika anakotoka, kama ni Dar es Salaam na Morogoro ni saa moja tu umeshafika Dodoma. Hii ni fursa kubwa ya sisi mkoa wa Dodoma kujitangaza na kubrandi mkoa wa Dodoma katika mazao yanayopatikana Dodoma. Na nilikuwa nasema katika maduka haya yaliyopo hapa kwenye stesheni, mlango mmoja utatumika kwa ajili ya kubrand mazao ya mkoa wa Dodoma. Tunatamani kila abiria anayetoka Dodoma aondoke walau na chupa ya wine, aondoke na galoni la mafuta ya alizeti, aondoke na zabibu kavu na mazao mengine, karanga ambazo zinapatikana Dodoma, ili sisi tuone hii ni fursa ambayo pia inatangaza mazao ya kimkakati yaliyoko katika mkoa wa Dodoma. Lakini hizi ni fursa tumezisema nyingi za mtu mmoja mmoja, lakini ziko fursa za kimkakati. Dodoma kama eneo la kimkakati au tunasema kwa Kigogo strategic area, strategic location katika mkoa huu ambao unafikika na mikoa mingine yote ya Tanzania kwa urahisi kuliko mkoa mwingine wote, kwa maana ya miundombinu, lakini kwa maana ya eneo mkoa ulipo ni karibu na katikati ya nchi. Kwa hiyo tunasema kuwepo kwa treni hii ya mwendokasi, tunajua si muda mrefu pia itaanza kusafirisha mizigo. Ile ni fursa kubwa sana kuwa tunayo sasa treni ya mwendokasi, kuwa tunayo barabara ya mzunguko ambayo zimeunganishwa na treni ya mwendokasi. Tunazo barabara nyingi kutoka katika mkoa wa Dodoma inayounganisha mikoa minne kwa sasa, na mikoa mingine miwili inaendelea kuunganishwa, mkoa wa Tanga na mkoa wa Arusha moja kwa moja. Tunaona kabisa ni fursa kubwa ya mapinduzi ya uchumi. Tunaenda kuanza Dodoma kuufanya kuwa mkoa wa kilojistiki, au wenzetu wanasema logistic hub, mkoa wa Dodoma, ambapo mizigo itashuka bandarini toka nchi mbalimbali duniani, itapakiwa kwenye treni hii ya mwendokasi, itakuja kutua pale Ihumwa kwenye marshalling yard, ambapo ndio eneo la kushusha makontena na mizigo mikubwa. Itapokelewa pale pale, kuna bandari ya nchi kavu. Bandari ile itashusha makontena na watu watachukulia makontena yao Dodoma kwenda mikoani kwao, kwenda Iringa, kwenda Singida, kwenda mikoa ya kanda ya Ziwa, kwenda Manyara na mikoa mingine. Haya ni mapinduzi makubwa. Najua unapokuwa na bandari ya nchi kavu, ni uchumi wa nchi unakuwa pale, ni fedha ya mtu mmoja mmoja itapatikana pale, kwa sababu wale wataokuwa pale kwanza watahitaji huduma. Madereva watakaa pale, malori makubwa yatakuwa yanaingia pale, yanapaki, wanahitaji kulala, wanahitaji kula, wanahitaji huduma mbalimbali. Hizo ni fursa kwa wananchi wa Dodoma na Watanzania wengine. Lakini kodi, ina maana serikali ya ile mizigo iliyotoka nje watakuja kuilipia hapa wanapochukua makontena yao. Hiyo ni kodi ya TRA, ni kodi ya halmashauri, zote ni mapato makubwa ya serikali yetu. Kwa hiyo tunaona pia Dodoma sasa inaenda kuchangia uchumi wa nchi ya Tanzania kwa kiwango kingine, kutoka pale tulipo kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dodoma tunaona furaha kubwa na fahari kubwa sana kuwepo kwa treni hii ya mwendokasi, kwa kuwa inaenda kubadilisha kabisa taswira ya uchumi ya mkoa wa Dodoma. Lakini tunafahamu pia kama mahali panafikika, ni rahisi pia kuwashawishi watu kuja wenyewe. Hata watu wa mikoa ya Mwanza, mikoa ya kanda ya Ziwa, anasafiri masaa 18 kutoka kule afike Dar es Salaam. Sasa hivi tunawaambia wafike Dodoma, aache basi, achukue train aende Dar es Salaam, atoke Dar es Salaam achukue train aje Dodoma, ashuke apande basi ili apunguze masaa ya kutembea mwendo mrefu, lakini pia aone fahari ya kusafiri na treni ya mwendo kasi. Na ndugu zangu wale wanaomiliki mabasi, sasa tuendelee kutumia fursa hii ya abiria wanaoshuka katika kituo hiki cha Dodoma kwenda mikoa mbalimbali, kwenda wilaya mbalimbali za nchi yetu ya Tanzania. Maendeleo hayapingiki, ndiyo maendeleo yalikofika sasa, na sisi tuyapokee kwa mikono miwili.
Sisi mkoa wa Dodoma kwa kweli, kwa haya mambo makubwa ambayo yamefanyika, na tunaambiwa na wataalamu kuwa stendi hii ya Dodoma au stesheni hii ndio stesheni kubwa kuliko stesheni zingine zote ambazo zimejengwa mpaka sasa. Watu wa Dodoma tunasemaje? Watu wa Dodoma tunamwambia Mheshimiwa Rais asante sana. Dodoma sasa wanasema pamekuwa mahali sahihi. Mheshimiwa Rais ameendelea kuifaharisha Dodoma. Tumejipanga tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2024 ni kesho kutwa kuanzia sasa, ni siku ya Alhamis. Kwetu sisi itakuwa ni siku ya pekee sana, wakati Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaenda kuzindua rasmi treni hii ya mwendo kasi na pamoja na reli yake kwa ujumla. Siku hiyo sisi Wanadodoma tumejipanga kujitokeza kwa wingi wetu wote. Tunasema zaidi ya watu 30,000 tutakuwa hapa uwanjani. Kwanza tukimwambia Mheshimiwa Rais asante sana kwa kazi kubwa aliyoifanya, tukimpongeza kwa sababu si jambo la lele mama kuamua utoe matrilioni ya fedha kutengeneza mradi mmoja. Ungeweza kuamua uache ukatengeneza miradi mingine, lakini ukasema treni kufika Dodoma ni jambo la msingi, katoa hizo hela ili treni hii ifike. Tumshukuru kwa umoja wetu wana Dodoma, lakini tumtie moyo kwa ushujaa mkubwa ambao ameonyesha wa kukamilisha mradi huu mpaka ulivyo. Nimewaambia watu kuwa na maono ni jambo la msingi na ni jambo kubwa, lakini unaweza ukawa na maono makubwa, na wangapi tumelala na maono yetu, aidha wamekufa na maono yao. Kila siku wanasema natamani, au naona jambo kubwa, naona ndoto kubwa, lakini kuifanya itokee ni jambo la kijasiri zaidi. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya jambo hili liwe halisi. Watanzania walikuwa wanasikia treni ya mwendo kasi, sasa kwa utashi wake yeye amekamilisha, na sasa hivi tunaona treni inasafiri. Kwa hiyo nitoe wito na nitoe heshima kwa wana Dodoma, tujitokeze kwa wingi, lakini niwakaribishe Watanzania wengine mikoa iliyo karibu na Dodoma, tuje kwa pamoja tumpongeze Mheshimiwa Rais na tumwambie asante siku hiyo maalum kwa nchi yetu ya Tanzania ambayo historia yake itarudia, lakini haitakuwa tena kama hii. Sisi tunaanza na historia sifuri ya mwendokasi. Wakifanya wengine watasema hii ni mwaka wa 5 tangu treni ya mwendokasi imeanza, lakini sisi tunaanza na sifuri. Tujisikie fahari kuwa sehemu ya historia hii. Sisi pia mkoa wa Dodoma tumejipanga kwa swala la usalama. Tunajua siku hiyo kutakuwa na watu wengi wageni kutoka nje na ndani ya nchi, lakini maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania. Tuhakikishie mkoa wa Dodoma tumejipanga kwa ajili ya usalama, ili kila anayekuja hapa aje kwa lengo alilolijia la kuimarisha amani na utulivu wa mkoa wetu wa Dodoma, ili tushuhudie jambo letu la kimkakati na warudi salama wanakotoka. Tumeandaa shamra shamra zingine za kawaida, usafiri na vitu vingine ambavyo tunavifahamu vinakuweko katika sherehe hiyo. Kwa hiyo usipange kukosa, wanasema vijana, siku hiyo ni siku ya pekee, ni siku ya historia ambayo tutaendelea kuisimulia katika historia yote ya maisha yetu. Na sisi tuna kauli mbiu inasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Hakika treni ya mwendokasi imeifaharisha Dodoma na itaendelea kuwa fahari ya Watanzania. Asanteni sana.
Kuna mtu ana swali? Mbona mheshimiwa kashamaliza? Na swali? Na maswali? Asante sana mheshimiwa.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Asanteni sana kwa kunisikiliza.